Yesu yu hai, anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yu hai, anaishi, alikufa na kufufuka. Sasa alipokuwa hapa duniani, Bwana Yesu alifanya kazi sana na wanafunzi wake. Alitembea katika vijiji mbalimbali nyakati zile. Alizunguka kule na kule pamoja na wanafunzi wake, akihubiri Injili pamoja na wanafunzi wake. Lakini ulifika wakati wa yeye baada ya kufa na kufufuka, ulifika wakati ambao sasa ilibidi aondoke, arudi mbinguni nyumbani kwa Baba yake ambaye ni Mungu wetu sisi. Ndipo akakaa na wanafunzi wake akiwahusia, akiwaeleza kazi itakavyokwenda. Wanafunzi walivunjika mioyo wakitarajia kwamba sasa ndo basi tutafanya nini, kwa sababu walizoea kukaa na Yesu, waliishi naye, walikula naye, hapakuwa na jambo lolote gumu. Jambo lolote gumu lililojitokeza katika nyakati zile, Yesu mwenyewe alifanya. Yesu mwenyewe alitenda. Kwa wanafunzi wenyewe walikuwa ni watu wa kushuhudia mambo makubwa ambayo Yesu alikuwa akiyafanya. Walimtegemea Yesu, alikuwepo Yesu mwenyewe ambaye alikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini wakati umefika wakati wa kuondoka, wanafunzi waliumia, walihuzunika, wakawa wanawaza sasa itakuweje? Ndipo akawaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akawaambia, ndipo mtaenda katika miji mbalimbali kuihubiri habari njema, kuhubiri habari za wokovu. Mtatawanyika, mtaenda katika miji mbalimbali. Akataja baadhi ya miji pale, Yerusalemu, Yudea pale na katika misho ya nchi. Neno hili linatukumbusha sisi na linatuambia sisi kwa habari za kuhubiri Injili kwa mataifa. Mataifa yote ni lazima yasikie habari za Yesu Kristo wa Nazareti, yeye Yesu ambaye Mungu alimtuma ulimwenguni ili aje auokoe ulimwengu. Yesu ni wa watu wote. Wokovu aliouleta Yesu duniani ni wa watu wote. Kila mtu ni lazima na ni sharti akubali kuupokea wokovu aliouleta Yesu duniani.